Habari mtazamaji wa Redasa TV, hii ni Mama's Eye. Tunakujuza mambo mbalimbali ya mama, tukiangalia jicho lake katika nafasi mbalimbali kwenye jamii ikiwemo uongozi, ujasiriamali, lakini na mambo mengine yote ya kuumizwa na pia furaha. Na siku ya leo niko katika mitaa ya sokoni Ngaramtoni na nitakutana na mama mmoja ambaye tayari yuko pembeni yangu, lakini baada ya muda kidogo nitakuoneshea ni mama yupi. Karibu sana, tunafadhiliwa na Redasa Karanga, utamu zaidi. Mtazamaji wa Redasa TV, huko na mimi Ana Kishimbo katika Mama's Eye. Na kitu kimoja ambacho kilikuwa kinashangaza kipindi cha nyuma ni wanawake kutokujitambua, wanawake mpaka wawezeshe ndio wanaweza. Lakini sasa hivi ni tofauti kabisa, wanawake wanajishughulisha na kupambana na maisha ili mradi tu waweze na wao kuwa na usawa katika jamii. Leo niko na Neema Simon hapa katika soko la Ngaramtoni. Tutapiga story mbili tatu, tutajuzana mambo tofauti tofauti ambayo yeye kama mwanamke amepitia mpaka hapa alipo, ili kuweza tu kukusaidia wewe mwanamke ulioko nyumbani kuweza kujifunza mambo mbalimbali. Karibu sana Neema.
Asante.
Unaonekana ni binti lakini pia unaonekana ni mama. Sasa sijui ni kuweke kwenye nafasi gani hapo.
Ni nafasi ya mama.
Okay, una watoto?
Ndiyo, na mtoto mmoja.
Na wewe ni mama na una watoto. Uko hapa sokoni kwa muda gani?
Nipo hapa sokoni kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ilikuwaje ukaanza biashara au ilikuwaje mpaka ukafika kuja sokoni na kuanza biashara mahali kama hapa? Ukiangalia wanawake wengi wanaogopa sana kitu kama hichi.
Yaani katika kupitia shida mbalimbali ya maisha katika ndoa, nilipoolewa labda nikaachika. Katika kukua katika maisha ya shida kwa baba na mama, nikajua kuja sokoni kujitafutia maisha yangu.
Nini kilikupelekea kuanza kazi hii ya hapa sokoni ili kujikimu kimaisha?
Ni ugumu wa maisha tu. Ni ugumu wa maisha tu imenifanya niweze kujikimu katika ujasiriamali. Maana unafikiri kama ningekuwa na raha ningekuja sokoni? Ndio. Na kujitegemea peke yangu yani.
Tupe story kidogo. Hapo nyuma ilikuwaje na sasa ikoje?
Hapo nyuma kulikuwa kubaya, lakini sasa hivi ni nani, naona nafasi nani, sasa hivi ni poa sana.
Tupe historia kidogo ya chanzo cha wewe kuanza kujishughulisha.
Chanzo cha mimi kuanza kujishughulisha katika ujasiriamali, yani hata mimi ninapo, yani tokea nikiwa darasa la tatu mimi nilikuwa nakuja sokoni najitafutia peke yangu. Nikija nanunua mboga shambani naenda kuuza, au napewa ndizi na mama nakuja kuuza. Mpaka sasa hivi ndio maana nakwambia ujasiriamali umenitoa mbali sana. Yaani kujitegemea, yani ujasiriamali imenifanya nijitegemee peke yangu.
Kwa hiyo ulianza yani ukiwa mdogo unatumwa vitu ukauze. Na ulikuwa unaonaje hiyo nafasi uliowekwa na maybe mzazi wako?
Mimi nilikuwa naona ni kawaida, maana kwanza nimejifunza mambo mengi. Kwamba si yani kukaa legelege nini, kukaa nyumbani kupiga umbea umbea nini. Nimekwepa nayo, yani nikienda nyumbani jioni nakuta mambo mengine, nakuta mambo mengine.
Sawa. Kuna changamoto gani ambazo unapitia wewe kama mama, una mtoto na familia, jamii inayokuangalia?
Changamoto ninayopitia katika familia, napitia changamoto katika familia kwa sababu mambo yote yananihusu mimi mwenyewe. Kusomesha, kununua madaftari, chakula, malazi. Yaani ndio changamoto ninayopitia. Na pia uchumi umekuwa mgumu mno sana.
Na vipi kwa baba wa mtoto ambaye ameondoka, Yupo duniani au hayupo?
Yuko duniani lakini alishanitekeleza. Kijiambia mtoto si wa kwake, basi kaamua kunyamaza.
Haangalii chochote kuhusiana na mtoto.
Angalii chochote wala nini wala sabuni wala hamna chochote. Na mimi nikaamua ati, ameamua yani nikaamua kunyamaza tu.
Kuna faida gani unazozipata kutokana na kazi unayoifanya?
Napata faida kwa sababu hata nikimkuta akitaka daftari naweza kumnunulia, mahindi kulipa shule nalipa. Akiumwa naweza kumtibu, kula anakula vizuri kama watoto wengine. Ndio hivyo faida ninazopata.
Unaongeleaje jamii au wanawake ambao unawaona kabisa wanaogopa kuiface, kuingia katika mambo kama haya ya kijasiriamali? Kukaa hapa kwa wewe umeona labda ni moyo, yani inahitaji moyo, lakini unamwambiaje mwanamke kama huyu
Nachoambia wanawake wasipende kukaa bweteka, kujibweteka, watafute kujishughulisha kabisa, kwa sababu maisha sasa hivi sio ya kukaa hivyo. Wajishughulishe, maana wataweza kuwatunza watoto wao, wataweza kuwanunulia kila kitu wanachotaka na kuwatunza.
siku za baadaye? Kwa sababu siku zinavyosogea mtu anapanda au maybe anashuka. Wewe unajiona katika nafasi gani?
Mimi najiona kwamba napanda.
Kwa kiwango gani?
Sijapanda kwa kiwango cha juu, lakini angalau kidogo naeleaelea kidogo.
Mtazamaji wa Redasa TV, umemsikia Neema ni mama mwenye watoto, mwenye mtoto, na mume wake sio kwamba yuko naye, hayuko naye, lakini yeye amechukua jukumu la kujitegemea na kusimamia maisha yake binafsi, na ana afya nzuri, anamsomesha mtoto wake. Wewe ni nani mwanamke wewe ambaye unalia, hauna cha kufanya, hauwezi kumsomesha mwanao? Yeye kwa kitu kidogo ameweza kufanya hivyo. Labda utuambie biashara yako ni biashara gani, kwa sababu mtazamaji maybe anaweza kuja kukusupport kwenye biashara yako au kuja kukuunga mkono kwa namna moja ama nyingine.
Biashara yangu nauza mahindi mabichi. Nauza mahindi mabichi.
Mahindi mabichi tu. Na labda nisimulize hili swali kwamba anaweza kuuza mahindi hayo kiasi gani kwa siku, lakini anauza mahindi mabichi, anasomesha, ana mtoto ambaye anavaa nguo, anakula kila siku. Fikiria wewe kama mama ambaye uko nyumbani, unaweza kumshauri nini mama kwa kumalizia, au binti? Kuna mabinti wengi sasa hivi wako huko mitaani, wanazunguka tu, wanafuata wanaume wakati mwingine, lakini na kuna wanawake wengine wako tu nyumbani hawajui cha kufanya. Unamshauri nini?
Nawashauri watafute kujishughulisha hata na kidogo tu, Mungu atawainua.
Sawa. Na vipi kuhusu kuanza? Hebu mwambie anaweza kuanzaje ili akafikia malengo.
Unaweza kuanza tu na hela kidogo, sio nyingi. Kama mimi nimeanza na 10,000 mpaka 35 50, unainua ile mtaji unanyanyuka.
Kweli. Kwa kuanza tu na shilingi 10,000 ulionayo, unafika mahali utaanza kusomesha hadi kujenga, si ndio Neema?
Ndio.
Sawa sawa, mtazamaji wa Redasa TV, kufikia hapo kipindi hiki cha Mama's Eye kwa siku ya leo hakina la ziada. Ulikuwa na mimi Ana Kishimbo katika mitaa ya Ngaramtoni sokoni. Nikwambie tu, jifunze kitu na anza kitu. Kujifunza na kuanza ni hatua nyingine.